Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Of course ilikuwa ni ghafla, lakini wote mmekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waandishi wa habari wenzangu, kwa sababu na mimi nipo kwenye tasnia, kwa sababu bila nyinyi vitu haviwezi kwenda mbali. Lakini kabla sijasema nini ambacho kiko hapa, shukrani za pekee kabisa ziende kwa Mr. Majid Nsekela ambaye ni CEO wa CRDB kwa kuja kusupport jambo hili ambao mtajua kwa nini nimemuomba yeye aje, na sababu kubwa sana ya kumuomba yeye, na nitaisema baada ya kureveal kitu ambacho kimetuleta siku hii ya leo. Lakini vile vile siko peke yangu, na hii leo sio siku yangu mimi, ni siku ya mtu ambaye yuko hapa anaitwa Russell Mutahaba ama wengi wanamuita Juju, ni mtoto wangu, lakini leo amekuja na kitu ambacho ni special kidogo kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Lakini vile vile nimshukuru kwa dhati mume wangu ambaye yuko hapa vile vile kusupport watoto wote wako hapa, lakini kuna JB Jacob Steven, kuna Asma Makau na kuna ndugu zangu wengine ambao wako hapa. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kusupport hiki ambacho nitakisema, lakini ningependa kukiongea baada ya ufunguzi rasmi, then itakuwa ni vizuri zaidi kuendelea na kuongea. Lakini vile vile namuona Amani Martins na watu wengine wote, shukran sana sana. So kwa dhati kabisa ningependa kumuomba mbele Russell ambaye ndio muhusika, lakini vile vile pole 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 kuna wale wahusika ambao wanadeal na kufungua hii kitu, wahusika wa Edu ambao wanadeal na kufungua hii kitu ili tuanze ratiba yetu rasmi.
Moto wapo tayari mkasi wapo.
Okay, sawa. Lakini vile vile kwa heshima kubwa, kabla ya kusema ni nini ambacho tunacho, ningemuomba Mr. Majid ashiriki kikamilifu kwenye hili tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi, and then nitaongea baada ya hapa ni nini ya kitabu. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtoto wa miaka 8 ambaye ni huyu mbele, lakini sio kitabu cha hadithi, ni kitabu ambacho ni motivational, ni inspirational. Huyu ni mtoto wangu ambaye alikuja akawa na hii idea na nikaiona kama ina tija. Baada ya kuiona kiukweli nikasukumwa kuifanyia kazi, kwa sababu kuna watoto wengi ambao wana ndoto. Najua yeye sio mwandishi wa kwanza mtoto, kuna waandishi wengi ambao ni watoto, lakini tabu au kazi kubwa inakuja kwenye kuwa support au kuendeleza kile ambacho wanacho. Nikaamua kukiendeleza kwa namna kubwa. Ni kitabu ambacho kiukweli kimejaa vitu vingi ambavyo kwa lugha yake ya kitoto, lakini ameweza kuexpress na kuelezea ambacho mtu yoyote anaweza akasoma, japo ni special kwa ajili ya watoto. And I am so happy kwamba si launch tu kitabu, ila na launch mawazo yake na maarifa yake ambayo anayo na ambayo anaenda kushare na watoto wengine. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho kimetuleta siku hii ya leo, na waomba mkipokee rasmi, na ni kitabu ambacho kiukweli kabisa nitashukuru watu wengi sana ambao waliweka support yao kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo ASAS ambao walitusupport kwa namna kubwa sana baada ya kuona tu kwamba hili jambo ni zuri kwa mtoto, lakini vile vile ni zuri kwa jamii, kwa sababu litainua na kuamsha hata wamama, wazazi, walezi kuweza kufanyia kazi zile talanta ambazo watoto wao wanazo. Kwa hiyo vile vile kama kuna chochote ningependa na yeye vile vile aweze tu kuongea kitu chochote, and then nitamwomba Mr. Majid aweze kuongea on behalf of, kwa sababu yeye ndio kama mgeni wetu rasmi siku hii ya leo.
Jina langu ni Juju Ruth Mutahaba. Asanteni wote mmekuja kwenye launch ya kitabu changu. Nimeandika hii kitabu kwa sababu nilitaka watoto na wakubwa wajifundishe kama life lessons. Nimeandika kitabu kwa sababu it lasts longer than maybe a radio station or a TV show. Maybe a TV show can be there for one day and the other it's gone. I hope my book affects All kids and grown-ups really, really nicely. And I hope you all like it. Thank you to ASAS for supporting my book, and thank you to my mom for publishing and printing my book. Thank you to Japhet for preparing my book. And thank you to my teachers who teach me all these things so I could be here right now. And thank you to all of you for coming.
Your dad.
And thank you to my dad for supporting me through this whole thing.
Of course ilikuwa ni ghafla, lakini wote mmekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waandishi wa habari wenzangu, kwa sababu na mimi nipo kwenye tasnia, kwa sababu bila nyinyi vitu haviwezi kwenda mbali. Lakini kabla sijasema nini ambacho kiko hapa, shukrani za pekee kabisa ziende kwa Mr. Majid Nsekela ambaye ni CEO wa CRDB kwa kuja kusupport jambo hili ambao mtajua kwa nini nimemuomba yeye aje, na sababu kubwa sana ya kumuomba yeye, na nitaisema baada ya kureveal kitu ambacho kimetuleta siku hii ya leo. Lakini vile vile siko peke yangu, na hii leo sio siku yangu mimi, ni siku ya mtu ambaye yuko hapa anaitwa Russell Mutahaba, ama wengi wanamuita Juju. Ni mtoto wangu, lakini leo amekuja na kitu ambacho ni special kidogo kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Lakini vile vile nimshukuru kwa dhati mume wangu ambaye yuko hapa vile vile kusupport watoto wote wako hapa, lakini kuna JB Jacob Steven, kuna Asma Makau na kuna ndugu zangu wengine ambao wako hapa. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kusupport hiki ambacho nitakisema, lakini ningependa kukiongea baada ya ufunguzi rasmi, then itakuwa ni vizuri zaidi kuendelea na kuongea. Lakini vile vile namuona Amani Martins na watu wengine wote, shukran sana sana. So kwa dhati kabisa ningependa kumuomba mbele Russell ambaye ndio muhusika, lakini vile vile pole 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 kuna wale wahusika ambao wanadeal na kufungua hii kitu, wahusika wa Edu ambao wanadeal na kufungua hii kitu ili tuanze ratiba yetu rasmi.
Moto wapo tayari mkasima.
Okay, sawa. Lakini vile vile kwa heshima kubwa, kabla ya kusema ni nini ambacho tunacho, ningemuomba Mr. Majid ashiriki kikamilifu kwenye hili tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi, and then nitaongea baada ya hapa ni nini ambacho tumeandaa. Karibu sana mheshimiwa. Of course ilikuwa ni ghafla, lakini wote mmekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waandishi wa habari wenzangu, kwa sababu na mimi nipo kwenye tasnia, kwa sababu bila nyinyi vitu haviwezi kwenda mbali. Lakini kabla sijasema nini ambacho kiko hapa, shukrani za pekee kabisa ziende kwa Mr. Majid Nsekela ambaye ni CEO wa CRDB kwa kuja kusupport jambo hili ambao mtajua kwa nini nimemuomba yeye aje, na sababu kubwa sana ya kumuomba yeye, na nitaisema baada ya kureveal kitu ambacho kimetuleta siku hii ya leo. Lakini vile vile siko peke yangu, na hii leo sio siku yangu mimi, ni siku ya mtu ambaye yuko hapa anaitwa Russell Mutahaba, ama wengi wanamuita Juju. Ni mtoto wangu, lakini leo amekuja na kitu ambacho ni special kidogo kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Lakini vile vile nimshukuru kwa dhati mume wangu ambaye yuko hapa vile vile kusupport watoto wote wako hapa, lakini kuna JB Jacob Steven, kuna Asma Makau na kuna ndugu zangu wengine ambao wako hapa. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kusupport hiki ambacho nitakisema, lakini ningependa kukiongea baada ya ufunguzi rasmi, then itakuwa ni vizuri zaidi kuendelea na kuongea. Lakini vile vile namuona Amani Martins na watu wengine wote, shukran sana sana. So kwa dhati kabisa ningependa kumuomba mbele Russell ambaye ndio muhusika, lakini vile vile pole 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 kuna wale wahusika ambao wanadeal na kufungua hii kitu, wahusika wa Edu Ambao wanadeal na kufungua hii kitu ili tuanze ratiba yetu rasmi.
Moto wapo tayari mkasi wapo.
Okay, sawa. Lakini vile vile kwa heshima kubwa, kabla ya kusema ni nini ambacho tunacho, ningemuomba Mr. Majid ashiriki kikamilifu kwenye hili tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi, and then nitaongea baada ya hapa ni nini ambacho tumeandaa. Karibu sana mheshimiwa.
Wageni waalikwa, Mr. Raso na mama na waandishi wa habari, habari asubuhi. Hii siku ya leo nadhani ni mara chache sana, nadhani kama sikosei kwa hapa ni ya kwanza kuhudhuria ufunguzi wa kitabu ambacho kimeandikwa. Nikimwangalia Raso, I think he's around maybe 8, 7, 8, 9.
8 to 9.
To me is a big surprise. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mtoto, lakini kuwapongeza wazazi kwa kuwa na kijana mwenye maono. There is always a need to say a vision. Nadhani kila mmoja aliyoko hapa kuna time alikuwa mtoto. He has the visions. Na talent, kila mtu ana talent tofauti. Lakini putting a vision in writing is different. Tumekuwa tunanazo kila siku za kwetu. Hasa Raso anachokifanya leo ni jambo ambalo itakuwa ni historia kwetu. Lakini the message ambayo iko juu, even before the content, it says change your world. Mara nyingi we are who we are because of many things. Lakini life is a journey. Na nikipata message ya mtoto ambaye ameona mbali zaidi, ni mafundisho mazuri makubwa sana. Sio kwake peke yake, lakini kwa wazazi zaidi, ambao sisi wote ni wazazi. Kila mtoto ana maono. Ukiwa mzazi, you have to look back ukiwa mtoto na ulikofika. Think about your journey. Ajiulize maswali kwa kwanza. Have you ever thought about your life? Do you know your destiny? Hasa kitabu hiki kwa kusema badili dunia yako, maana dunia hii pamoja tupo, kila mtu anaishi tofauti, kazi tofauti, lakini kwa misingi sahihi inayosema behavioral na culture. Na ameongea vizuri sana pale chini, amesoma kama sikosei somewhere hapa, amesema hii kitabu ni kitabu ambacho kimeandikwa mtoto mdogo, lakini with intention ya kumotivate, lakini kuchange culture. Unaposema viongozi wanaanza, sio lazima uwe kiongozi ukiwa mkubwa. Huyu ameonyesha njia. Kitu kikubwa ambacho kufanya sisi kama wasomaji ni kusoma zaidi kitabu hiki, lakini kipaji chake ni kikubwa. Ameanza na kitabu kidogo kwa kupitia kwa wazazi na ndugu na marafiki kama sisi, tuendelee kumpa mawazo na kumjenga zaidi ili atoe vitabu vingine vikubwa. Kwa nichukue fursa hii Raso kupongeza sana It's Big Five. Hongera sana kwa kuja na mawazo mapana, na umesema umeandika mwenyewe. Hata sisi tunaamini umeandika mwenyewe kwa sababu umeshatuhakikishia. Lakini mama nimpongeze kwa kusikia wazo la mtoto na kuja kuliboresha kwa maana ya kuliweka public. Watu wengine mlikuwa mnajisomea nyumbani tu, kila siku mnamwandisha vitabu tu mnakaa navyo, lakini kitabu chake ni fundisho, kitakuwa fundisho kubwa sana kwa watoto wetu. Kwa kauli mbiu tu ya kitabu, unapokuwa na mtoto uanze kufikiria maisha yake baadaye yatakuwaje, wakati unafikiria, lakini umjengee taswira yeye kufikiria maisha yake mwenyewe, na ndicho kilichoandikwa kitabu hiki. Mimi nilipokaribishwa kuja kwenye shughuli hii nilijua ni mkubwa sana, nilijua maybe yuko miaka 15, sikujua kama mdogo kiasi hiki.
Sikuwa najua kama alitoa kitabu kizuri that level. Kwa niseme tu nashukuru kwa kualikwa. Angalau na mimi nimekuja kumbukumbu yako nitakuwepo. Wakati tunakuwa tutakuwa tunakumbushana kwamba nilikuwepo kwenye kitabu chako cha kwanza. Sisi kama benki yetu tutaendelea kusupport. Unapokuwa na mawazo mazuri tutaendelea kusupport, kwa sababu tuna bidhaa ya watoto. Hii ni ya Jumbo ambayo kazi yake ni kuwajenga watoto, kwa sababu vitabu vyako vitanunuliwa. Unatunza, unatoa part 1, part 2, part 3 as you grow until you reach your destiny. Hongereni sana na waandishi habari, mimi niombe tu, hebu kisemeni vizuri, sababu kikiuza ndio kitapendeza zaidi. Asanteni sana na kushukuru sana.
Haiishi mara moja kwa sababu ni gharama ya kuendelea. Yaani umefanya, unatoa copies kadhaa, unaenda utatoa nyingine, utatoa nyingine kulingana na uhitaji. Kwa hiyo sio gharama ambazo umemaliza hapa and then, na kama tunavyojua changamoto zinakuwepo katika, ni jambo jipya ambalo tumelifanya, hatujawahi kulifanya. Mimi niliwaza kuandika kitabu muda mrefu sana, nakumbuka zaidi ya miaka 3-4 nyuma, lakini mwanangu amekuja ameni overtake kwa sababu yeye alikuwa na juhudi na ni kitu chake labda zaidi yangu. So kiukweli kabisa kwa gharama kama gharama, bado siwezi kusema gharama pase ni kiasi hiki, kwa sababu bado tunaendelea na hizo process. Yes.
Labda gharama za kuuzwa kitabu inapatikana kwa shilingi ngapi?
Kitabu kinapatikana kwa 20,000. Yeah. 20,000. Na hii naomba niiweke ni kwamba tunachokiuza zaidi sio tu kitabu kama kitabu, ila ni kitabu kilichoandikwa na mtoto mdogo wa miaka 8, na ni kitabu, ni maarifa ambayo kila mtu amezaliwa na kusudi wanasema, na kila mtu ana kusudi lake, lakini na kila mtu ana kitu ambacho amebarikiwa nacho, ila sio kila mtu ana uwezo wa kushare kile ambacho amebarikiwa nacho na wengine. Yeye amekuwa na hiyo knowledge kwa muda mrefu, ameamua kuishare na wengine katika umri wake, kwa hali yake na jinsi alivyo, lakini akaamua kushare. Kwa hiyo hii ni platform ambayo itamfanikishia yeye kutoa mawazo yake kwa upana na kuweza kushirikisha watoto wengine na kuweza kufanya na watoto wengine wawe kwenye page moja na waweze kushirikiana. Kwa hiyo ni kama platform yake ya kutengeneza pia marafiki usiyemjua, kwamba kuna mtu atasoma, ataguswa na atajikuta yuko attached na Juju kwa namna moja ama nyingine. Pia imekuja baada babake hakuwepo, yani babake mzazi. Aliyekuwa anamshukuru hapa ni baba mlezi, kwa sababu na mimi pia namshukuru sana, kwa sababu mpaka mtoto pia apate utulivu wa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiki ni kwamba anapata malezi mazuri, yuko kwenye sehemu ambayo ana uwezo wa kukaa na akafikiria. Kwa hiyo baba yake ambaye ni Shabani ameplay part kubwa sana kwenye hilo, na nisipomshukuru nitakuwa ni mtu wa ajabu sana. Na hata yeye ambaye amemshukuru ni huyo kwa kuplay part hiyo, kwa sababu ameweza kumlea vizuri, ameweza kumfanya mtoto awe na uwezo wa kufikiria na asiwe na mikingamo mengine yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana, na mimi namshukuru, hii ni special thanks kwako kwa kuwa pale kwa ajili ya watoto kiukweli.
Vipi Juju hajawahi kusema labda anawish babake angekiona au angeona ile ndoto yake?
Sijawahi kuongea naye hayo. Of course baba ni baba na kila kitu kina nini, lakini hatujawahi kuyaongelea wala kuyafikiria kwenye hiyo, kwa sababu concentration kubwa ilikuwa ni kwenye kitabu na ni kitu ambacho ndo alikuwa anakifikiria kwa wakati huo. So sijawahi kiukweli kusikia, lakini haina maana kwamba labda hafikiria au anafikiria, lakini ni maongezi ambayo labda hatukupata nafasi ya kuyajadili kwa wakati huu kuhusiana na kitabu. Yeah.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.